Tom, you are replying my message as who? Umefanya vibaya, lazima tukwambie. Dave ameng'ang'ana kuweka fuel kwa gari yake, amekutafutia watoto wote. Sasa unakuja unasema hajakusaidia. Tukisema una do reply. Mimi usinijaribu. Eh. Eh. Hiyo utajikuta huku Mombasa bila kujua umefika aje. Sijui kama unaniona, ni kama unioni. Nataka unione vizuri. Ni kama unioni. Angalia sura yangu vizuri. Huyu naitwa Ojwang Hatari. Yule hatari unasikianga hatari. We are the fans, we are Dave's fans. And the moment you talk bad about Senior Dave and Dave hajakufanyia makosa yoyote, unasema Dave alitumia picha zako kutafuta pesa. Are you serious? Who brought you kwa Dave? Nani anakuletanga kwa Dave? Remember, tumekujua, tumesha kujua and we know what you want. Na tumesha kutangulia.
Nini?
Tunakuonea 18 wewe Tom wewe. Tunakuonea 18. Tunakuonea 18. I will need now to call everyone mwenye uko naye karibu akae na wewe mbali. Mark, be very careful this guy called Tom. Please. I will connect. I will call Riaga. Riaga ndio kiboko yako. Tutaambia na Riaga alisema hii kitu Mombasa. Wale three angels. They said this thing in Mombasa. There is a man, there is a guy. Jina yake inaanza na capital T. Capital T is out now. Ameanza kusumbua Dave. Unachukia Dave amekufanyia nini mbaya? Unataka Dave akusaidie. Asi unasema sijui yo ndola alinunuliwa pikipiki, sijui yo Maka amesaidiwa, sijui yo Fred amesaidiwa, sijui yo wewe hujasaidiwa. Au watoto wewe umejua Dave ametumia mafuta ya pesa ngapi kutafuta watoto wako? How much? How much do you think Dave use to search for you children? Alafu sasa umechukua watoto umepeleka kwa children's home kama wana wazazi wao. Tunakuonea 18. Mimi I myself nakuonea 18. Mimi I assure you that hakuna kitu naweza nifanyia. Tom, wachana na Sina Dave afanye kazi yake, achana maisha yake kabisa. We pambana na hali yako, tafuta kazi, tafuta mjengo, ufanye kazi please. Leave Senior Dave alone. Sisi ndio fan wa Dave na sisi ndio tunaweza kukusaidia na sisi ndio hatuwezi kukusaidia. The moment umeongelelea Dave vibaya, umemshika, na maybe kuna fan mwingine alikuwa anataka kukusaidia kwa sababu amependa Dave, anataka kukusaidia kwa ajili ya Dave, kwa sababu ya Dave ndio maana akusaidie. Sasa venye umemshika, venye unamuonea, atakusaidia aje? Mtu kama mimi maybe naweza ona, ah, this my friend is sorry suffering now, hana kazi, hana nini, nikusurprise hata na kitu ama ka 50K nikusurprise tu nayo kama mwenye amehangaika muda mrefu. Na wewe umeangalia, umeanza kuutafia na Dave, na Dave ndiye amekupata kule msituni kama unataka kukufa, ndio alikuwa anataka kukunyonga. Na wewe unajua ni wewe ndio umeweka nimevaa hii miwani hivi, maanake nataka unione vizuri, kama unioni sasa mimi usibisane na mimi. Mimi unijui, sikujui, na ukileta mchezo mingi utajikuta Indian Ocean bila kujua umefika aje. Yes. Usidhani wewe ndio DCI peke yako. I'm saying this without any contradiction.
That achana maisha ya Senior Dave, pambana na hali yako. Mambo mengi meza kwa roho yako na uachane na Senior Dave. Kaa mbali na studio ya Senior Dave. Kama unataka usaidizi, ungekuja na njia nzuri, ama ungefungua YouTube channel yako uombe msaada huko, sio kukuja kuomba msaada kwa Senior Dave. Senior Dave amesha kusaidia vya kutosha. Asante ya punda, kumbe ni kuanga mateke. Yaani punda unamsaidia unachapa, what the meaning of that thing? I don't know. Kumbe asante ya punda ni mateke. Umejua Dave use a lot of money to rescue your children. Hiyo uoni? Wewe unaona tu kama hao watoto ni ghasia mbele yako. Unajua hao watoto ndio watakusaidia. Sasa be someone who is grateful. Na you need to do what is necessary. If you're not yet subscribed, continue subscribing this YouTube channel tufikishe 4000. Otherwise, thank you and let's meet to the next episode for more explanation. Mr. Simeon.